Usitumie si kumtengenezea mwingine chuki ili wewe ndio upendwe, umfanye aonekane mbaya. Msiwalaumu mashabiki kuambia kwa nini mnasikiza nyimbo za Watanzania, sio nyimbo. Hapana.
Ebana, bila ndumba wala chale, Habari 254 itabaki kuwa nembo ya mabingwa, na tulikuahidi ya kuwa tungefuatilia ishu ya msanii kutoka nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anajulikana kama Diamond Platnumz kutoperform kwenye hafla moja ambayo inajulikana kama Furaha Festive City ndani ya gatuzi la Nairobi. Sasa ni ishu ambayo imezua hisia mseto miongoni mwa Wakenya na vilevile wa Tanzania, niseme tu wa Afrika Mashariki kwa ujumla, baada ya msanii huyu kususia kupanda steji na kutumbuiza wale ambao walihudhuria tamasha la Furaha City Festival ambayo iliandaliwa ndani ya gatuzi la Nairobi. Alafu baadaye msanii kutoka nchini Kenya ambaye anajulikana kama Willy Paul akatoa madai kibao akisema kuwa alibaguliwa na vilevile alidhulumiwa na mmoja wa walinzi wa Diamond Platnumz.
Kuna kitu moja nataka kuaddress. Wakenya wamepigwa hapa, mmefichwa. Wakenya walikuwa wanapigwa hapa wakiweka Watanzania mbele. Naweza kuambia kitu, charity begins at home. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Sasa Willy Paul alisema kuwa wasanii kutoka nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huwa wanapendelewa sana pale ambapo wametinga Kenya kupiga show na wasanii wa Kenya kuwekwa pembeni. Kwa hiyo ni ishu ambayo imezua hisia mseto na kuleta bifu kali kati ya Diamond Platnumz na watu ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi kutoka nchini Kenya na vilevile nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa Diamond Platnumz ameamua kutoa taarifa rasmi kuhusiana na ishu hii, ambapo ameweka video hii kwenye mtandao wa Instagram na kusema hivi.
Usitumie si kumtengenezea mwingine chuki ili wewe ndio upendwe, umfanye aonekane mbaya. Msiwalaumu mashabiki kuambia kwa nini mnasikiza nyimbo za Watanzania, sio nyimbo. Hapana. Wewe jiboreshe katika kazi yako tu, watakupenda, wataacha kazi za watu wengine. Sisi tunafanya hivyo, hata sisi tunapitia kitu tunafanya hivyo, hatulalamiki. So ukitaka kutengeneza sijui chuki, fulani kumtengeneza skendo, kutengeneza kiki ili achukiwe, I'll tell you the truth. Yaani ni ngumu kufanya mtu anichukie nikiwa sijafanya kitu sababu ya kunichukia. Hata utunge uongo, mtu ataongea siku moja siku mbili, akikaa mwenyewe ana realize, anaona kama nenda katika nimeachia nyimbo yangu ya Holiday. Kila ukiangalia hapo utaona comment za Wakenya wanazoandika ma love za watu tofauti tofauti. Mtu akikaa akiangalia situation tunaona kabisa kama hivi Diamond, yaani mimi namzuia vipi mtu? Eti mimi nizuia mtu sio asianze kupanda. Mimi kuzuia mtu asipande kwa sababu mimi si organizer. Sio event yangu. And how can why should I force kupanda kwenye stage? Mimi si nimelipwa fedha. Mimi nakaa tu. Naangalia muda wangu tu. Muda wangu ukipita sipandi, hela yako sirudishi kwa sababu wewe ndio umevunja mkataba. Tumekubana show tarehe 7, inapoondoka ikifika mpaka tarehe 8 mbele, manake hiyo ni tarehe 8, either nilipe fedha nyingine au la basi show imekufa. So to make a long story short, ndugu zangu wa mashabiki zangu wa Kenya, mlikuja katika event na mkujua kwa nini sikufanya show. Sababu ni kwamba tu organizer alishindwa kuratibu tamasha vizuri in terms of ratiba zake, in terms of security, kitu ambacho kilipelekea yani toka nafika pale kuwa na vurugu tu. Sasa management isingeweza kuniruhusu kubaki kuna vurugu, na tunaelekea kwenda alfajiri, siwezi kuruhusiwa kupanda kwenye stage saa 10 alfajiri. Hata kesho yake mashabiki wangeweza kutukana, wanasema Diamond kadharau, kaja late, vitu kama hivyo. Management yangu nashughulikia jambo hili kisheria, na muda si mrefu nitawataarifu nini kinaendelea. Nashukuru sana. So hopefully now kila mtu anajua uhalisia ukweli. So hayo mengine ni ya uongo na watu wanatafuta kiki tu kupata fame. Thank you.
Kwa hiyo usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi, na vile vile kwenye mitandao mingine ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter. Tuko ange zaidi kama Habari 254, Bonga Tube, Michael Were Mhusia na Fazul Halid. Shukran jidan, marhab Habib, tunawapenda zaidi.
Alishindwa kuratibu tamasha vizuri in terms of ratiba zake, in terms of security, kitu ambacho kilipelekea yani Toka nafika pale kuwa na vurugu tu. Sasa management isingeweza kuniruhusu kubaki, kuna vurugu. Na tunaelekea kwenda alfajiri, siwezi kuruhusiwa kupanda kwenye stage saa 10 alfajiri. Hata kesho yake mashabiki wangeweza kutukana, wangesema Diamond kadharau, kaja late, vitu kama hivyo. Management yangu nashughulikia jambo hili kisheria, na muda si mrefu nitawataarifu nini kinaendelea. Nashukuru sana. So hopefully now kila mtu anajua uhalisia ukweli. So hayo mengine ni ya uongo na watu wanatafuta kiki tu kupata fame. Thank you.